Tena vita ya Kajala pamoja na Posh Queen mpenzi wa Harmonize imeendelea kupamba moto huko Zanzibari. Wawili hao wameendelea kujibizana vikali, kuendelea kurushiana maneno makali katika mitandao ya kijamii, kuchambana, na hii ni baada tu ya Kajala kuweza kumjibu Posh Queen kwamba shepu yake analingia ni ya Uturuki. Na hayo ambayo Kajala ameweza kumwambia mpenzi wa Harmonize kwamba analinga na shepu bandia, kitu ambacho kimeweza kumfanya Posh Queen kuweza kupaniki na kumjia juu Kajala kuweza kumtukana vibaya na kuweza kuringa na kutamba kuionyesha shepu yake jinsi ilivyo. Kuweza kumjibu Kajala kumwambia kwamba Makonde ndicho alichopendea shepu yake hiyo, msambwanda kama unavyoona huo hapo. Posh Queen aliweza kuonekana akiwa anatembea kupandisha ngazi katika hoteli huku akiwa anatamba na kuringa kuweza kumuonyesha Kajala umbo lake jinsi lilivyo, asijifananishe na umbo lake kwa sababu yeye ana umbo zuri na ni shepu namba 8 na ni bado binti mdogo mdogo, hata makunyanzi ya usoni hana. Huyu ni mrembo Posh Queen kuweza kumuonyesha kwanza Kajala jeuri ya kuwa na msambwanda mkubwa, kuweza kumshinda Kajala kuwa msambwanda huo ambao Harmonize weza kudata nao ndio ambao unampagawisha sana makonde wa watu kuweza kudata na mrembo huyo Posh Queen. Kajala na Posh Queen vita imeendelea kupamba moto, wote hawa wapo Zanzibari na wameendelea kurushiana vijembe huko katika mitandao ya kijamii, hasa katika akaunti zao za Snapchat wameendelea kutukanana vibaya. Kajala ameendelea kumjibu Posh Queen na Posh Queen pia ameendelea kumuonyesha jeuri, kuweza kumuonyesha jinsi alivyoumbika, alivyobarikiwa, na Queen kuweza kumuonyesha Kajala shepu yake jinsi ilivyo kama unavyoiona hapa, shepu kubwa kwelikweli, na amemjibu vikali sana kwamba hata usoni hana makunyanzi, ndo kwanza sura bado mbichi mbichi, hajazeeka. Kajala asijifananishe na mtoto wa 2000, yeye tayari muda wake umeshakwisha, anachotakiwa sasa hivi ni kulea tu wajukuu. Maneno kuntu kabisa ya mrembo Posh Queen kuendelea kumwandama Kajala katika mitandao ya kijamii akiwa ameungana pamoja na mpenzi wake huyo Harmonize kuendelea kumtupia vijembe vikali kuweza kumuonyesha kwamba alipopita amekosea. Yeye Posh Queen ni mrembo zaidi kuliko hata Kajala, kutokana makonde ndicho alichokipendea kwa mrembo huyo Posh Queen, msambwanda mkubwa, umbo namba 8, ndilo ambalo linampagawisha makonde na kuweza kumfanya adate awe bwege awe zuzu kabisa kwa mrembo huyo Posh Queen na kuweza kumtupia vijembe ex wake huyo Kajala. Ikumbuke kwamba miaka ya nyuma Kajala alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize na Harmonize alikuwa akimsifia kweli kweli Kajala, lakini baadaye walipokuja kuachana Harmonize kuweza kumpata mpenzi mwingine ambaye ni Posh Queen, kuweza kulipiza kisasi, kuweza kumuonyesha kwamba ana uwezo wa kumchukua mwanamke yote anayemtaka, mwenye msambwanda mkubwa, na hatimaye Harmonize akawa ameweza kupata azali la kuweza kumtongoza Posh Queen na kukubaliwa kutokana na pesa zake nyingi ambazo alikuwa akizimwaga kwa mrembo huyo Posh Queen, na hatimaye Posh Queen akawa ameweza kufunguka na kusema kwamba yuko hapo kifedha zaidi, Harmonize anamtumia kwa ajili ya pesa tu na ameweza kumkubalia kimapenzi Harmonize, na hatimaye kwa sasa Harmonize anamuita mke wake. Harmonize ameendelea kutamba na kulinga kwelikweli kumsifia Posh Queen, anamuita Big Machine kutokana na msambwanda mkubwa ambao Posh Queen amejaliwa kuliko ex wake huyo Kajala. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana.